Na ile nyuma ya mlima sasa Longido, ambapo kuna changamoto kubwa hiyo. Kama tukiweza kudhibiti ile hujuma kwenye miundombinu ya maji, naamini kwamba hii flow ya maji inaweza ikasaidia wananchi. Nilikuwa nadhani kwamba tukifika hapa labda maji yatakuwa yako chini kabisa, kwa hiyo labda vinachuruzika tu vinaingia kwenye, lakini maji naona bado yana flow. Na kwa mantiki hiyo sasa ni kwamba kwa mfano kama usiku ukija kwa mfano jioni ukaziba hapa, maana maji hapa yatapanda, si ndio? Hapa asubuhi unakuja.
Hata ukisema uzibe usiku hapo bado maji lazima yakishajaa kule
Mimi anaweza kapanda. Maji yataenda na
Eh.
yanatema yanatoka.
Ah, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo sioni kama hapa sisi sioni kama kuna shida kubwa. Shida kubwa sasa ipo kule wanakopiga jamaa zetu wale masime hayo.
Yaani tukifikisha hiki kinachotoka hapa kifike pale mjini.
Eh. Yaani kama hiki kilichopo sasa hivi hapa kikafika kwa uhakika Longido kwenye tenki la kwanza, kikaenda Kimokoa kwenye tenki la pili, kikaenda namba tatu kule na Manga. Sisi tuna uhakika. Kwa sababu hata flow ya maji kwa mfano ile ya juzi nyuma ya mlima ile. Ukiangalia maji yanayomwagika, unajua maji mengi sana yale. Yale yakimwagika siku nzima au siku mbili, siku tatu, ni kama bwawa sasa. Kwa hiyo sisi hapa tumejipa assurance kwamba maji bado yana flow na chanzo bado kipo salama. Scramble ya maji ndio hiyo duniani kote. Hapo wanamwagilia wapi hao watu?
Walikuwa wanaingilia hapo Rozuini na mti mirefu kule.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi maji miti mirefu hayafiki, na Rozuini pale maji hayafiki, ni kidogo sana, hayanufaika hata kumwagilia.
Aha. Pale Rozuini wanafanyaje? Wanamwagilia au kilimo ya ng'ombe?
Wanamwagilia nani?
Hmm?
Wanamwagilia mazao.
Kilimo cha umwagiliaji? Mahindi au nini?
Mboga mboga.
Ah.
Lakini sasa hivi maji hayafiki tena kule.
Kule yamepungua kule.
Yamepungua. Sasa ndio maana sasa wanakuja huku usiku.
Eh.
Wanakuja kufungua hapa.
Ah.
Na huwa wanachokifanya mheshimiwa, wanakuja na mifuko kama ile ya sementi, wanaziba hapo.
Mm. Aha.
Ukiweka mfuko maana maji hayaingii.
Aingie.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya pia usiku, ndio hicho ambacho TANROADS wanafanya kwamba wakija wakiweka mfuko hapo wanapanga na mawe ili maji yasiingie humu, kwa sababu ile eneo sasa hivi miaka yote, yani hii miaka hii, yani tuseme kama mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, yani ndo wanaanza kuexperience sasa hii hali, lakini miaka yote ya nyuma ilikuwa hamna shida.
Okay. Maji yana flow.
Maji yalikuwa na flow tu mengi, lakini kwa kipindi hiki, mfano hata hiyo kama hiyo Simbawani, huu mto wa kwanza imekata maji kabisa, miaka yote haijawahi kata maji.
Mm. Kwa hiyo tuna serious. Tunashuhudia kabisa live kwamba mabadiliko ya tabia nchi yako live.
Yeah.
Wenzetu wa hao wenyewe wanasemaje? Naona maji kama sisi.
Sasa hivi wenyewe wanalia
Hmm?
wa hii mifuniko.
Eh. Kwa sababu ni rahisi, yani sisi huku tumeweka hii nani iko wazi. Lakini ukiangalia hawa walivyoiweka wenzetu hawa, angalau unaona kuna hapo mpaka unaona walichofanya wenzetu. Hawa wamefungia ndani kabisa. Eh. Kuna kitu kiko hapa ndani hapa. Wao wamekiweka. Hii naona ina nani zaidi.
Sawa, mkuu, kuangalia namna ya kuboresha.
Eh. Na tufanye improvement hiyo. Yaani mtu akishafika hapa, kwa mfano amefika hapa, si ndio? Cha kwanza kishaona hiki. Anajua tayari hapa kuna eh.
Hata kama utaweka hivi lazima utaminja kofia.
Lakini angalau sasa ukijenga fence kwenye nyumba na kuacha bila kujenga fence, fence tayari ni kitu kingine kwanza. Eh.
Sawa, kufanyika.
Mm. Tufanye improvement hiyo tuone tunaweza tukafanyaje.
Sawa.
Hata hizo alaniki hizo kwa mfano kama tunaweza kutengeneza type improvement kwa mfano kuweka provision hiyo nayo inaweza ikasaidia pia.
Sawa.
Eh. Kwa sababu sasa tunakoelekea ni vita. Kama nasema hiyo mto hiyo Simba Farm hiyo kama mwaka huu haipati maji kabisa.
Haipati maji kabisa.
Unaona?
Maana yake sasa na wale watu wa Lozelini wanaomwagilia nao pia hawapati maji. Sasa kinachotokea baada ya hapo sasa ni kwamba hali ikiwa kuwa ngumu zaidi, wanakuja kuvamia huku. Waje kuvamia huku ni kwamba sasa Longido hapati maji wala watu wa Siha hawapati maji. Sasa itakuwa ni mbaya. Unaona? Na hii ni nini?
Wao wanatibia maji hao.
Ah.
Sababu wao sasa tu hapo watu maji yanafanya kidogo na matumizi.
Ah, okay, sawa sawa. Sisi tunatibia maji.
Sisi tunatibia kwenye tenki.